Bila shaka dakika 32 zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Karibu katika mjadala pevu ambapo tunazungumzia masuala ya taifa, siasa na hali ilivyo, ikiwa ni mirindimo ya siasa. Nataka tuzungumzie mahali ambapo Daktari Luchetu alipoachia. Hii inaleta ama inaibua swala la kwamba rais amepoteza nafasi. Ni moja ya kauli zako za awali leo hii umezizungumza kwamba rais amepoteza nafasi. Ni nafasi ipi hii ameipoteza? Na umemtaja ni mtu ambaye anataka kuendesha hii taifa kama boma lake yeye peke yake.
Niseme hivi kakangu, nafasi ambayo rais amepoteza ni ya kuweza kujitokeza kimasomaso kama kiongozi tuliamini, aliyetupatia tumaini kwamba anaweza, na tumempa nafasi kutekeleza. Tunaona ameanza kutapatapa. Nafasi hii yapotezwa vipi? Yapotezwa kwa sababu alileta sera zote. Inapotezwa vipi? Kwa sababu wale ambao walimunga mkono, mama mboga, boda boda na kanisa, ndio wale wale ambao wamerejea kuanza kumpinga ama kuuliza maswali mawili matatu kuhusu uongozi wake. Amepoteza kwa sababu gani? Kwa sababu yale alituahidi hajaweza kutekeleza. Turejee siku 100 zake, kuna yale ambayo alitueleza, lakini kuna tukasema wacha tumpe nafasi tuone. Mwaka umeenda sasa, tuko mwaka wa tatu. Mwaka huu wa tatu tunapoangalia, kakangu, kwa sasa hivi nieleze, mbona kaunti hazina hela? Mbona ile ambazo zimekatuliwa, ile nafasi ya kupeana pesa kwenye katuzi, mbona hazijatimizwa? Ikiwa kwamba pale awali tunasikia kwamba tunapatia katuzi hela, haijatekeleza. Tuje kwa ile sekta zote sasa, tuangalie upande wa kilimo, tunaona mbolea gushi. Tuje kwa afya, tunaona yale matatizo tuko nayo. Tuje kwa elimu, tunaona matatizo tuko nayo. Tuje kwa usalama, tumepoteza vijana wetu wa Gen Z. Kakangu, vipi tutamtetea rais? Kwa sababu tumempa nafasi. Nieleze kimoja sasa ambacho rais ameweza kushikilia maanani na kutimiza kuelekea mpaka pale mwisho. Wakati anapoulizwa na wawili watatu, ndio naona anajibu kwa kuona kwamba ana hamaki kwamba hatufurahii yale ambayo anafanya. Ikiwa wewe utekeleza wajibu wako, basi hauhitaji kutetea. Sisi ambao tuko hapa mashinani tutakutetea kwa sababu umetekeleza yako. Na ndio hivyo nampata kwamba wakati ambapo rais tulikuwa na tatizo mwezi wa 6, swala la kwanza rais alijitokeza akiwa mkali sana. Akatuita majina, na siku ya pili ajitokeza akasema vijana wetu. Kumaanisha kwamba rais ni yule ambaye wakati fulani anatekeleza bila kufikiria kwamba itajitokeza vipi. Adani kwa mfano. Musalia Mudavadi alipofinywa sana na kwa ile lugha ya vijana, akafinywa sana na wale wabunge, ndiye akasema kwamba kuna Adani. Rais akakuja akaitetea, Raila Odinga akatetea. Kama si wa Marekani kupinga kwamba Adani ni mfisadi, je, huyu Adani tungemuondoa kweli?
Isingekuwa vigumu.
Kwa nini rais anaendelea kupoteza nafasi? Kwa sababu hamsikizi mwananchi wa kawaida. Ningemwomba sana atulie tu, atulize, alafu afanye mawili tu matatu. Sisi tutarejea kwake tumwambie kaka yetu, endelea ndugu yetu.
Dr. Harun,
Lakini jinsi ambaye daktari alisema kwamba lazima tusikize ground. Si unaona hiyo kusikiza ground imetuma Rigathi Gachagua nyumbani. Kwa hivyo nadhani ni ngumu sasa, wakati wa sasa Kenya Kwanza waanze kusikiza ground. Sasa watafute jinsi ambaye wanaweza kuleta ground kwanza kwao, kwa vile ground yenyewe saizi haisikiki na haitasikika because wamenyamazia ama wamekuwa kitu naitwa volatile, imeanza kukua na hisia nyingi kuliko jinsi ambayo wangeenda kuangalia.
kama kiongozi wa eneo la kaskazini mashariki, unadhani Rais William Ruto amepoteza nafasi gani muhimu katika eneo hilo ambazo zingemsaidia katika sera zake? Miongoni mwa ahadi zake kwenye The Plan ilikuwa ni kujenga kiwanda cha ngozi katika eneo hilo. Kauli aliyoitoa juzi ni kwamba mifugo itachanjwa. Wewe bado pia ni mfugaji. Uchanjaji huu pia umeibua tena maswali mengi sana. Uchanjaji huu unaanza Januari mwezi ujao, katika wiki mbili zijazo. Wafugaji wakihisi kwamba hatuiamini hata hiyo chanjo. Wakenya hata kitu wanachofanya kiwe kizuri pia bado imani ni dhaifu. Amepoteza nafasi ipi hasa katika taifa kwa jumla na hata eneo la kaskazini?
Suleiman, kwanza nadhani nikianza na mambo ya chanjo.
Chanjo lazima tuwe na ugonjwa fulani ambaye imeanza kujitokeza ambaye ni public health hazard. Na ukiona hiyo ugonjwa iko na isemekane kwamba ugonjwa fulani iko outbreak yake mahali fulani, na serikali waandae waseme kwamba tunachanja wanyama yote kwa sababu ya hii ugonjwa na hii ugonjwa italetea madhara wananchi. Hiyo ni njia ambaye kila mahali inafanywa. Mimi niko na ngamia na ngamia yangu sitakubali ichanjwe. Sina ng'ombe, ng'ombe yangu imemalizwa na ile drought ama ile kiangazi ngumu.
Kiangazi ndio.
Na saizi sina ngamia, lakini sina ng'ombe, niko na ngamia. Na sitakubali ngamia yangu mtu achanje kwa sababu ni nini? Kwamba sioni ugonjwa yote ngamia yangu iko naye. Lakini nikirejea ile swali wewe uliuliza ni nini tumepoteza ama ni nini ndio rais angefanya ndio angalau watu ya region ya Northern Kenya iangaliwe vizuri. Sisi shida zetu zilikuwa matatu tu. Moja ni access, kuingia huko kwetu, hatuna tarmac. Na hiyo tarmac ililipwa pesa yake na World Bank kuanzia Isiolo mpaka Mandera. Hadi saa hii hiyo safari ya kujenga hiyo njia haijaanza vizuri. Utakuta kuna mahali kidogo kidogo watu wamepeleka ile mzigo ama machineries ya kuanza kazi, lakini haijafanya. Na matarajio yetu saa ile rais alienda huko wakati wa campaign alisema kwamba mimi mojawapo ambaye nita deliver within the first 100 day ni ya kazi yangu ni kutengeneza hizo njia mpaka Mandera. Atafute mpango ambaye hiyo kazi ianze na hiyo kazi imalizike kwa muda ambayo inafaa. Ya pili, utakuta sisi hatuna eneo za kuuza mfugo yetu ama kutengeneza product ile ya mzigo yetu kama vile ulisema hizo ngozi factory. Na yeye mwenyewe ndio alikuja na hiyo mjadala, sio sisi tumeitisha. Bado mpaka saa hizi tunaiongojea. Kwa hivyo kama vile daktari alisema mwaka tatu already, sasa tuko mwaka ya tatu na haijaanza. Unafikiri mwaka mbili ile ilibaki kabla hatujafika 2027 hiyo itapatikana? Sidhani. Ya nne ni kwamba kulikuwa na equalization fund ambaye kulikuwa na kaunti 14 kisheria ilikuwa imewekwa wapatiwe preference ndio angalau development yao kuanzia 1963 mpaka saa hii walikuwa wamewachwa nyuma. So jinsi ambaye yeye alikuwa amesema ni kwamba hiyo equalization fund itaenda kwa hizo counties na zilete hiyo counties kwa lada moja na zile counties zingine upande ya development. Lakini sasa hii tunasikia equalization fund imeenda kwa 27 counties. Hatujui hizo counties zingine ni nini na jinsi gani imechaguliwa, na zingine hata ziko central. Na sisi tunashangaa central ambaye ilikuwa inapatanga 80% of all resources wameongezewa equalization fund. So hiyo inamaanisha kwamba hawana ile will ama hawana ile ile inaitwa nini njema, hawana njema ya nia njema ya kutekeleza hizo promises ama ahadi, na ngalau wenye wako Northern Kenya wawe na yeye.
Nia njema. Nia njema. Hizo ahadi.
Kwa hivyo saizi ile kitu tunaangalia ni kwamba ni nini ambaye amekuja naye kuanzia wakati alichukua jukumu. Na kama Northern Kenya ile kitu muhimu tutakuja kuhesabu ni hizo ambaye wenyewe walikuwa wamesema tutaitekeleza.
Rais ameonekana kwamba tayari ameanza mchakato wa mwaka 2027 kwenda Ichaweri, kumleta Raila karibu yake, kumleta Joho karibu yake. Hadi saa hizi Joho ndo anaonekana ndiye anabweka zaidi katika eneo la Pwani, ameonekana ndiye mtetezi wake zaidi. Je, amesahau ajenda yake na ameanza kuangalia kutetea kiti zaidi? Na tunapoingia katika mwaka wake wa tatu, anafungulia milango ya siasa, tukisahau kuwa ama tukikumbuka kuwa Rigathi Gachagua yuko wazi, yuko huru hapa, anaendelea na gurudumu la kumpiga vita na kumkosoa kila kuchao.
Kakangu, nitakurejesha kwenye historia kidogo.
Bila shaka.
Rais mwenda zake Moi Hakumwamini sana William Ruto, na baadaye tuliona wakati alikuwa mgonjwa, hata akitaka kumtembelea hakumkubalia ili aweze kumuona Rais William. Rais Mwai Kibaki katika kutekeleza na kuunda serikali yake, baadaye kulikuwa na tatizo kwamba kuna mambo yalimkumba William Ruto, ingawaje ndio waziri mkuu wakati wa Raila Odinga alijitokeza kwamba yeye amemweleza William Ruto amefutwa ama anamweka kando kidogo kwa yale masuala yaweze kutekelezwa ya kwa kuchunguza mambo ya ufisadi. Miaka minne kwa muhula wa pili wa Uhuru Kenyatta, William Ruto alifanya siasa na kampeni kwa miaka minne. Ndio hivyo aliweza kupata nafasi ya uongozi. Wakati nilipomsikiza William Ruto kule Kasarani alipoapishwa na ile speech alitoa, hiyo hotuba alitoa, nilisononeka sana, kwa sababu nilitarajia kwamba atabadili, lakini hakubadilika. Ameendeleza siasa William Ruto tangu tulipomwapisha mpaka wa sasa, na anatazamia kwamba atatuweka katika ile gia ya kuelekea 2027 kwa sababu ya hizo siasa. Na ndio naona mwananchi wa kawaida amepefuka na kuona kwamba hapa tunapoelekea hatuna imani na serikali, hatuna imani na bunge, yale mambo yalifanyika mwezi wa 6, hatuna imani na mahakama. Na ndio naona hakimu mkuu anakejeliwa ama anaingiliwa ile ambayo inafanyika huko social media. Asasi tatu za serikali zimepoteza imani na mwananchi wa kawaida kwa sababu ya uongozi wa rais, na kwa sababu rais anaendeleza siasa usiku kucha, mchana usiku ni siasa. Na ndio hivyo imekuwa vigumu sasa, kwa sababu yeye ananadi sera za serikali. Je, mawaziri kazi yao ni kazi gani? Hawa wabunge kazi yao ni gani? Mbona iwe kwamba rais anatetea kila swala yeye peke yake? Na akatueleza wakati fulani kwamba nimepata msaidizi kwa sababu miaka hizi zote ni mimi nilikuwa naongea peke yangu. Lakini yale ambayo rais anaongea, mbona asiwape wale ambao amewapa mamlaka watekeleze wajibu wao? Na rais ashughulike na yale masuala ambayo ni ya kitaifa, ya mwelekeo, ya maono. Ambapo anaendesha gari hili Rais William Ruto, na yeye mwenyewe analiendesha vibaya, atakuja kujilaumu kwa sababu ametuweka kwenye hali ya kisiasa. Wale ambao walikuwa upinzani wameletwa, hasa wale ambao ni ODM, tunaona kule pwani, wanakuja kushabikia yale ambayo tunaona kwamba yalikuwa mabaya ya William Ruto. Tunamuona Joho sasa akiweza kuwa shabiki nambari moja ambaye ni mtetezi wa William Ruto. Na ningependa kwamba wenzetu wa ODM kwamba wachunge wasipate uchafu ambao serikali ya UDA inatekeleza, kwamba ODM watapepa uchafu huo. Kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba rais amepoteza mtazamo wake na mwananchi wa kawaida. Rais yuko peke yake, mwananchi yuko peke yake. Na ndio unaona kwamba anakosolewa kila mara.
Tunaingia 2025, ndio IEBC bado tunavutana.
Saa 5.
Kalonzo anasema sio mimi, lakini wengi unaona wanamrushia lawama. Mwengi Mutuse bado anamlaumu yeye kwamba yeye ndo ameweka kikwazo. Kukosa IEBC katika wakati huu, itakuwa amesalia na miaka miwili ama mitatu tu kuandaa uchaguzi, inatuweka wapi katika ukuaji wa demokrasia yetu kama taifa, na ifanywe vipi ili demokrasia na uchaguzi wa mwaka 2027 usiwe na lalama? Manake kila kona sasa hivi washaanza kusema kwamba kuna njama ya kuiba kura.
Kwanza njama ya kuiba kura ni tabia ya Wakenya. Kwa hivyo hiyo hatuwezi sema kwamba IEBC iwe isiwe, lazima hiyo njama itakuwa. Lakini ile kitu muhimu ambayo wewe ulisema ni kwamba IEBC commissioners hatuna. Juzi naona ile sheria ambaye ilikuwa imetengenezwa ya IEBC 2020 ama 23?
2024, 2023, 2023.
23, yes. Kotini ikasema si halali. Inamaanisha sheria ambayo hata ile tunaitengeneza bungeni si sheria ambayo imeangaliwa vizuri na kuandaliwa vizuri. Inakaa ni sheria ambayo inasukumwa na wanasiasa, si wataalamu. Na sheria sio kitu kucheza nao, kwa sababu sheria ni msumeno. Ukipeana sheria mbaya ambaye haitakuja kufaa nchi baadaye, basi inaletea madhara kubwa sana nchi na wananchi, na nchi ni wananchi. Kwa hivyo kama saizi vile tuko, kuna constituency mengi ambayo walikuwa wanahitaji by election. Ya Banisa kwa mfano inashikana na Mandera West, na hiyo constituency kuanzia last year wakati bunge wa huko hayati alikufa, tulikuwa tunaongojea tupate hiyo by election na wananchi wa Banisa wapate representation ama bunge ambaye anajadilia hoja yao huko bungeni. Mpaka saa hizi hatuna, na sio hiyo peke yake, kuna ma MCS, kuna bunge zingine ambaye zinahitaji by election. Hiyo inamaanisha kwamba kama hatuna commission, basi hatutakuwa na representation ya nchi hata saa hii vile unaona. Na tukikaribia 2027 kuna mjadala kadhaa ambayo inafaa waangalie kabla tufike kwa ile election ya 2027. Kwa mfano, registers ya voters imefika mwaka 10 na kisheria inasema baada ya mwaka 10 lazima zianzwe new registration. Hiyo haijafanywa bado. Boundary review ambaye ni pia ilikuwa ni sheria ambaye lazima ifanywe baada ya mwaka 10 haijafanywa. Ya tatu, maandalizi ya election ile ya 2027, na tunajua vizuri kwamba maandalizi ya election kama ya nchi yetu, kwa vile kuna ya rais na kuna
Viti 6.
viti 6 mara moja, inahitaji maandalizi, haitachukua chini ya mwaka 2.5 ama 3. Hizo zote hazijafanywa ama hazijapangwa. Sasa vipi ambaye tunatarejea election ambaye itakuja kufaa nchi hii? Hatutapata hiyo election. Na watu wakianza kusema kwamba kuna njama ya rigging, hiyo dalili yake ndio sahihi tunaiona. Kwa vile wanasemanga dalili ya mvua ni mawingu, tunaiona already dalili kwamba jinsi ambaye hawataki kuitekeleza jukumu ya IEBC kwa wakati ambao inaofaa, basi dalili inaonyesha kwamba kuna njama ya kuiba kura. Lakini Kenya, kura kuiba si wakati wao kwanza. Mpaka saa hii tuna wengine wanaitisha sava, na Mr. Sava atakuja kuitisha tu sava ifunguliwe, na ikifunguliwa ni nini sasa itabadilika?
Hakuna.
Unajua shida ni kwa corruption ama kwa ufisadi tunasemanga, Auditor General anasema kuna ufisadi fulani. Kila mwaka anaandika ripoti yake. Hiyo ripoti yake ambaye tumeigharamia kuitengeneza na tunailipia kila mwezi, taxpayers wanailipia. Hiyo ripoti yeye ametoa, kuna action yoyote imefanywa? Hakuna. Iko haja gani ya kusema kwamba election itarigiwa, na hata kama imerigiwa hakuna chochote unaweza ukaifanya? Kwa hivyo mimi naiona kwamba lazima serikali wafikirie tena vizuri baada ya kuona Gen Zs wanaweza wakaenda bungeni na kushtua serikali yote wakati ambayo walikuwa maandamano yao, wajue kwamba Kenya kuna wakati ambao wananchi wote wakatae kuchagua viongozi, wakatae kuchagua serikali, na tuone kama hiyo ndio itakuja kupeleka nchi hii mahali mzuri, kwa vile nchi inachungwa na sheria na kufuata hizo sheria. Si sheria peke yake iwe, lazima hiyo sheria ifuatwe. Kenya Constitution yetu iko mzuri sana. Kuna vitu ambao haifai hata zingine ambayo tumeweka kama Western countries, na ndio saizi tunahangaika naye, lakini ukiangalia sheria yetu vizuri, Kenya, Wakenya ni watu wanapenda amani, Wakenya ni watu ambao wanapenda kufuata sheria, lakini wakikosa mwelekeo basi kutakuwa na shida.
Inaibua swala la status quo isalie jinsi ilivyo, tuicheleweshe cheleweshe ili tusifanye boundary review, tusibadilishe vile vitu ambavyo vinafaa kufanyika, ili tukifika 2027 tutabaki na hali ile ile iliyokuwa 2022. Anayetaka kubadilisha boundaries abadilishie mbele yeye mwenyewe.
Kakangu, niseme hivi, kuna upepo mkali unavuma duniani Na upepo wa mabadiliko.
Ndio.
Ukiangalia Marekani, ukiangalia Madagascar, ukiangalia kule ugaibuni, kuna mabadiliko yanakuja. Nafasi hii huja katika historia yetu, tumekuwa na nafasi hiyo, tuliipoteza mwaka 2007, 2008. Tulitaka kuwa na mabadiliko, hatukuyapata na tulipoteza wananchi kadha, na baadaye tukapata katiba yetu 2010. Ripoti zilipotolewa pale, ile ya Ransley ambayo iliguzia mambo ya usalama, kuna mambo fulani lazima tuyatekeleze kabla ya kufikia kwenye kura. Ripoti iliyotolewa na Kriegler ilisema kwamba tuwe na commissioner, hiyo commissioner ikwe katika miaka miwili kabla ili kujipanga na yale masuala ambayo daktari ameweza kuyaguzia.
Kabla, ndio.
Kuna ile ambayo imeshikia taifa hili ni ile political elite capture, na hawa viongozi watatuelekeza babaya, kwa sababu tumehepa kidogo mwezi wa 6 baada ya yale ya Gen Z yalipotokea, na tulimwona Raila Odinga akitoa pumzi kwa ile gari la Gen Z kwa kuungana na serikali.
Ndio.
Haya mabadiliko bado yanatokota kakangu, na nayaona ikiwa hatutatekeleza yale yanahitajika kabla ya 2007, 2027, basi 2027 ndio kutakuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa sababu mwananchi wa kawaida anahamaki kwamba hao viongozi hawataki kutupa haki yetu kwa kutekeleza wajibu uliopo kisheria. Rais ako na nafasi kabla kumtembelea Uhuru Kenyatta kule, mbona asiwaite Kalonzo ama wale wote ambao wanahusika, ambao wenye wako na kesi kwenye mahakama, wakuwe na majadiliano, waweze kukomoa hali hii ambayo sitofahamu ambayo tuko nayo, ili rais atekeleze nafasi yake. Hiyo ni nafasi ya rais kufanya.
Manake Kalonzo ndiye alikuwa katika mwenyekiti mwenza wa NADCO. Kwa hivyo kama anaikiwa lawama ni kama pia yeye anaipinga ripoti ambayo yeye alitia sahihi kama mwenyekiti mwenza.
Na ndio hivyo kakangu, hawa wanasiasa huenda nitasema kwamba wakati fulani wanatuchezea sana, kwa sababu tumeona mahakama imeharamisha hiyo ripoti ya NADCO. Na hiyo ripoti tulikuwa hapa awali tulikuwa na matatizo kwamba kuna masuala ambayo waliweza kupitisha kusema kwamba haya yatekelezwe, na tuliona yalikuwa kinyume cha sheria.
Ndio.
Ilimaanisha kwamba kuitekeleza ripoti hiyo wakati fulani ulihitaji kubadili katiba ambayo itakuwa imefanywa, katiba imefanya kubadilishwa kupitia njia ya mkato ama njia ya kinyume pale.
Mlango wa nyuma.
Hapa tunahitaji ile national conversation, utaifa. Kama upinzani ni Kalonzo Musyoka na Raila Odinga na wale wengine na Uhuru Kenyatta na wale ambao wako, waite mkutano, wajadili, wakomoe tatizo ambalo tunapitia. Maana wasipofanya hivyo, penye tunaelekea kakangu ni pabaya, kwa sababu mwananchi wa kawaida anaona anaendelea kuchoka. Na ndio hivyo wanaposema kama yule aliondolewa Rigathi Gachagua akisema kwamba viongozi itabidi wafuate mwananchi, wala sio mwananchi kufuata kiongozi.
Viongozi.
Hapa ndio namuita rais kwamba achukue nafasi hii, alete utaifa, sio kukutana na Uhuru Kenyatta peke yake, lakini awaite wale ambao wako na tatizo kuhusu IEBC tuweze kuliondoa kwenye mahakama na tutekeleze wajibu. Hiyo ndio utaifa. Rais akikosa nafasi hii, kakanga anatuelekeza njia mbaya, na huenda yale mabadiliko na tarajia yatafanyika 2027.
Tumalize mjadala huu.
Suleiman, kabla hatujamaliza hii mjadala, kuna kitu moja umeuliza na nataka kuongeza hiyo. Kwa mfano, angalia NADCO, tumetumia mamilioni ya pesa ya serikali.
Ya pesa.
BBI tulitumia mabilioni actually, si hata milioni. Kulaunch peke yake ilichukua 800 million, ile ambayo walikuwa Bomas. So inamaanisha kutengeneza hiyo ilichukua pesa mingi. Ni wakati gani nchi yetu itakuwa na value for money, ile wanaitanga hisabu ya pesa yetu na matumizi yake? Wakati gani ndio tutakuja kuilinganisha tuseme kwamba pesa hii ambayo imetumika hapa imetumika vizuri na ikafika kiwango fulani ikatengeneza nchi? Kwa mfano, NADCO ilikuwa ni gathering ya wanasiasa tu, walikuwa wanataka kupoeza ama kutuliza ile demonstration ile ya sufuria.
Kwa kichwa. Lakini mwenye alikuwa na sufuria, NADCO haikukuwa kesi yake, alikuwa anajitengenezea jinsi ambaye atakuja kuingia kwa serikali, lakini akangojea tena, hakuweza kufanya kazi hiyo, akangojea mpaka tena wa vijana wetu waamuke. Vijana wetu si hawa wameamsha, lakini baadaye wakaingia ndani, wakaanza kuletea hawa jinsi ambayo wataweza kuitumia hawa vijana ambaye kujitoa kwao ilikuwa na nguvu ambayo hatukuwa tunatarajia nchi itapatikana. Ile inaitwanga Arab Spring ndio ilikuwa imeanza revolution ile yao, Arab Spring Revolution ile yao ndio ilikuwa imeanza.
Arab Spring Revolution.
Kwa hivyo kuna pesa mingi ambaye tunatumia vitu ambaye haina value. Kwa mfano madaktari utakuta saizi wako demonstration as from next week. Na madaktari wanaenda demonstration si ati wanataka hata waongezewe mshahara, hapana, wanaenda kuitisha mishahara yao ile waliifanyia kazi.
Kwa sababu ya muda nataka tufunge mjadala huu kwa sekunde 30. Daktari Luchetu, kauli yako ya mwisho tunapoingia mwaka 2025, na imani hii ndio utakuwa mjadala wangu wa mwisho wa masuala ya siasa mwaka huu.
Asante sana. Mimi ningependa kumwomba rais atumie nafasi ya likizo hii kurejea katika dhana yake na matumaini yake ya kutaka kuwa kiongozi wa taifa. Ajiulize yale alitaka kutekelezea taifa. Je, anatekeleza vile alitarajia ama la? Ili imsaidie tunapoanza mwaka mpya ujao. Na tunaomba Mungu atatupatia nafasi ya kufika hapo, kwamba rais apeane mwelekeo mpya ambao utaondoa wasiwasi tulionayo ya ufisadi na wasiwasi tulionayo ya uongozi mbaya.
Asante. Kwa sekunde 30, daktari, kauli yako ya mwisho tunapoingia mwaka 2025 katika majuma mawili yajayo.
Yangu ni kusema kwamba nchi hii tunaipenda, hapa ndio tumezaliwa na hapa ndio tutaishi, hakuna mahali ingine tunaelekea. Viongozi watuendeleze jinsi ambaye itakuja kufaa wananchi wa kawaida. Asante sana.
Asante sana. Mimi sina la ziada, nimshukuru sana Daktari Harun Isaac Hassan, na vile vile nimekuwa naye Daktari Luchetu Likaka, ni wataalamu wa masuala ya saikolojia na vile vile ni wachanganuzi.